الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ikhwata al-iman, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko kwenye siku ya kwanza tarehe 1 ya mwezi wa Shawwal, mwezi wa 10, 1447 kwa takwimu ya Hijria, sawia na 20 mwezi wa 3 2026 kwa takwimu za kimiladi. Tumeswali Eidul Fitri Mubaraka baada ya uwezo wa Mwenyezi Mungu kutuwezesha kuhitimisha mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa sote pamoja. Leo tukajitokeza kwa wingi sana kwa kumtukuza Mwenyezi Mungu ili kutupa taufiki mgeni kumpokea vizuri na kumuhatimisha vizuri kwa kusafiri salama salimin, tukiwa na itikadi na matamanio ya kuwa ripoti atakazotutolea ni ripoti mzuri kwa vile tulivyompokea na taksiri zilizofanyika. Falkamalu mutlaq lillahi tabaraka wa taala, rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Mkusanyiko wa watu kwenye ground ya Bilima ni ishara tosha ya sisi kupenda umoja, na ule ni umoja tosha. Na wale ambao bado hawajaelewa wataelewa kwa matokeo na wataelewa kwa matendo kuendelea. Kelele zikizidi hazirekebishi jambo, matendo ndiyo yatarekebisha mambo, ikiwa matendo yana uswahihi katika kuyatenda kwake. Alhamdulillah na biidhnillahi alkarim, Idi la mfungo tatu, Mungu atuweke hai hivyo hivyo, ikiwa ni taufiki sisi kubaki hai, kufirike zaidi, na kila mwaka kutazidi kufirika, kwa sababu kila siku watu wanaelewa kumepambauka. Bagunya alisema hivyo, kumepambauka, vachu vote vamenyuka. Ini huyaliani sahadiku jogoo ashawika, watalaa subhu, na asubuhi imeingia, wastaikadha nnasu, na watu wameamka. Nirekebishe point moja katika khutba, kwa furaha kunizidi likatoka kwenye ulimi hivyo, niliposema ya kuwa Mtume amefunga Ramadhani moja, na Ramadhani ya Mtume haiwezi Kusawazika na Ramadhani zote. Ilikuwa si Ramadhani moja. Mtume alikuwa amefunga Ramadhani 9. Lakini si kusudio ya hilo liliponyoka kwa furaha nyingi. Na furaha zikiwa nyingi za umma namna ulivyohudhuria kwa shauku ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, basi laweza kutoka lolote ukawa hukukusudia. Kama furaha aliyopotewa na punda ama ngamia alopakia alosheheni kila aina ya chakula jangwani huko, mara ngamia akaponyoka, akakata tamaa ule mtu kuwa sitompata tena ngamia. Akapata pahala akajilaza. Aliposhtuka ngamia amesimama na chakula chake. Badala kusema alhamdulillah, akasema e Mungu, wewe ni mja wangu na mimi ni Mungu wake. Na Mungu asintukulie. Furaha zikizidi huweza zikakufinika kichwa ukatokwa na asiyokuwayo. Ambaye hajaelewa usawa wa hii Idi, Mungu anchie fahamu aelewe. Komenti nyingi katika ma TikTok ama YouTube ni mtu kuifurahisha moyo wake, si masala ya misingi ya ukweli, kwa sababu wachangiao katika TikTok wengi ni finyo ya elimu, wachangiao si wenye elimu. Basi na watukue nafasi yao ya ujahal, na sisi tutanyoka kwenye misingi ya sawa. Khutba yetu ya kwanza ya Ijumaa ya leo, Sheikh Ahmad Lali, si uje uendelee, barakallahu fik. Khutba yetu ya kwanza ya Ijumaa ya leo ni hivi: halil qadhi yutba'u bikulli shay'in, je, kadhi hufuatwa kwa kila jambo? Nataka hii khutba iwe ni mtoto wa khutba ya Bilima, iwe ni mtu na mwanawe, ni mwana na babake. Intabi, je, kadhi hufuatwa kwa kila jambo? Maana hupigwa kelele na lawama, hulaumiwa watu wa tariqa, bali hulaumia hata watu wa sunna na wasuni wengine wanaojionyesha kwa taswira ya piwa wa sunni. Kadhi huandamwa kwa kila jambo. Msimamo wetu, kadhi hafuatwi kwa kila jambo, bali kadhi afaa kufuatwa. Suala liko kwenye, je, ni wa kweli mwataka kumfuata kadhi? Ama ni kadhi gani ho munaomkampenia, munaompigia kampeni akipita kwa kumchagua nyinyi, si kwa uchaguzi wa umma? Hoyo ni kweli atakuwa piwa chief kadhi wa Kenya? Lakini mpaka sasa hatujajua kadhi muntakao afae kufuatwa, hatujamjua mpaka sasa. Maana tukizunguka kushoto hupata lawama kwa watu wa twarika, tukizunguka kulia ni piwa wa sunni au piwa salafia wanaoita, pia hulaumu kwa kuwa hawa mahizbi pia wampinga kadhi na pana ulazima wa kumfuata kadhi. Hizi ndizo point zetu, ya kwamba twamfuata kadhi, lakini mush ala al-itlaq, na msuni aonao sisi tuko kinyuma hadharani kwenye holi yoyote aitakaye, ana kwa ana, si kwa kusukumiana kwenye maTikTok ama kungoja kwenye musimu wa Idi basi ukosoe. Kuna na hawa ambao ni mahizbi. Mahizbi msimamo wao ni upi? Upi msimamo wa kimaandiko? Na yoyote ambaye huona sivyo, ana kwa ana yeye na khatibu wa Masjidur Rahma, ima wawili tu, kisha tutoe maamuzi kwa watu ama mbele ya watu, ni kusahihishana kwenye jambo safi hapo.
Safi. Na alojitia kwenye mtandao kusema hivyo, huyo ndio ninamtaka kwa challenge ya kuwa hachumpingi kadhi, tampinga kadhi, hachumwandame ikiwa atameili kihawa aate usawa. Je, majukumu ya kadhi ni yapi? Kimaandiko, si kimikao, si kwa uhizbi wala si kwa ahzab. Kimaandiko, chief kadhi ama kadhi ana masulia gani na ana miko gani na amedhabitiwa kivipi kisheria katika kuongoza umma? Na kama uliona mwezi ni wa popote, ulionaje? Na sasa kubadili msimamo ni mwezi wa kwetu wa kadhi, umeonaje? Tuambie ulivyoona, ukathibitisha ni ukweli wa uhakika, ukapiga na kampeni kuwajulisha wengine. Na tuambie sasa, haa, sivyo. Sivyo vipi? Huja zivunde huja, tuondoke kwenye huja, tusimame kwenye huja. Usituondoshe kwenye huja kutupeleka kwa propaganda, kwa sababu wa kutoa taswira ya kuwa ni kweli na hujatupa misingi ya ukweli. Arrajihu min aqwali ahli alilm, ni popote mwezi utakapothubutu ushathubutu kwa wote, kwa sababu muislamu wa hapa ni muislamu wa popote. Likithubutu hapa umethubutu popote, ukithubutu popote umethubutu hapa. Na usitoe challenge ya kwamba mtu ende akaulize wanazuoni wa Saudia kisha sisi tutanyamaza tusikize wanazuoni wa Saudia watasemaje. Twajua wanavyuoni wa Saudia watasema kila mtu na mwezi wao, si shauri yao, si msimamo wetu. Sisi ni popote utakapotokea mwezi. Intaha al-amr. Kuna watu walioandama Afghanistan, hatuna uhakika wa huo, hatuna haki. Umethubutu uthibitishe kisheria ulimwenguni, ulimwengu wa wanavuoni usikie, ima wakubali tumekosa, wao wamefanya sawa, ama wamefanya sawa, sisi tumekosa. Twendeni kwa insaf bila ya hawa ya nafsi. Je, kadhi hufuatwa kwa kila jambo? Sikiliza vizuri sana. Alqadhi, msimamo wetu, la yutbau bikulli shay'in bima'nahu almutlaq. Qadhi hafuatwi kwa lolote kwa maana yake mutlaq. Maana mutlaq, hafuatwi kadhi kivyovyote kwa lolote, hafuatwi kadhi hivyo. Bal huwa multazamun bidhawabitin shar'iyya, bali kadhi amelazimika kwa madhabitio ya kisheria. Sharia imemdhabiti, asitie mguu nje ya sheria. Akiweko kwenye doria ya sharia uko sawa. Mguu ukikeuka mpaka nje ya sheria hako sawa, na hatuna lazima kumwandama. Na alhamdulillah, from 1992 kwenye Bakarani hii ila yaumina hadha, tuliandama kwa usawa, tulihalifu kwa lisilokuwa la sawa. Na msimamo tunauona wa kufunga mbele na kufungua mbele ndio msimamo utakaodumu ila akhiri lahdhati min hayatina, mpaka kipindi cha mwisho cha maisha yetu. Twauona ndio msimamo wenye nguvu na ndio arrajihu min aqwali ahli alilm. Unavoona ndivyo unavoona, na miaka mingi twaonyeshana, kila mmoja huona atakavyo. Tuyaacheni hukumu mbele ya safari, lakini usiconfuse umma ya kuwa hawakuswali idi la sawa. Idi la sawa ni idi la kadhi. Kadhi yupi? Nani muntakae afae kuwa kadhi? Akitangaza tutamuandama kwa kuwa ni kadhi. Qulil haqqa walau ala nafsika, sema kweli japokuwa kwa nafsi yako. Ni hawa zimetawala, na hawa zikimtawala mtu humpofoa macho na kumfanya kiziwi.
Yutbau lqadhi bilhaq, qadhi huandamwa kwa haki, wal adli, na uadilifu. Wayataqayadu binususi lshar'iyya, qadhi hujifunga kwa nasi za kisheria, na nasi za kisheria ni almasdaru asli, msingi wa kiasili, kitabullahi azza wa jalla. Alwahyu thani as-sunnatu almustafa athabita. Almasdaru thalith ma ajmaa alayhi alulama. Almasdaru rabi alqiyas wa in ikhtalafa fihi alulama, lakin arrajih alqiyasu yu'tabaru masdaran min masadiri at-tashri' al-arba. Hadha ma na'taqiduhu nahnu. Mambo kusema huanda masudia, sudia ni hivi, hayo ni yako. Ukitulaumu kwa sudia, sisi tuandama usudia na nyinyi muipenda usudia, sote hula chende moja za kutoka hoko hoko sudia. Tuwe ni vaungwana. Taakuluna tamra qaumin, mwala tende za watu, watarmunahu binnuwa, kisha huwapiga kwa koko. Wayataqayadu binususi shar'iyya, qadhi ajifunge na nasi za kisheria, alqurani wassunna, Qurani na sunna. Bas, namba kifungu namba 1, intabe hududu liltizami alqadhi wa dhawabituhu, mipaka ya kujilazimisha qadhi na madhabitio yake. Ni mipaka gani afao kujilazimisha nayo qadhi, na ni madhabitio gani afaao kujidhabiti nayo qadhi? Ama sisi tutamwandama qadhi la sawa kwenye masala ya nikaha alolazimika kwa kanuni ya wanadamu, kanuni ya kitaifa, na pitishe ya hukumu ya nikaha kwa sharia, apitishe hukumu za talaka kwa sheria, apitishe hukumu za wirathi kwa sharia. Kwenye hayo matatu hatumuingilii. Kwenye la kuthubutu mwezi ni mwezi ukithubutu, mwezi ukithubutu yoyote atatangaza. Ndipo kuanzia 92 twatangaza mwezi ukithubutu hapa. Kama wataka kuja kunishika we nkadhi, uliapishwa lini kuwa kadhi na taifa la Kenya? Sikuapishwa kuwa kadhi, nkadhi tu mimi mwenyewe wanchawa Bakarani wenyewe, na wengi wao hunipinga. Kesho kutatokewa kwa sheshegi kwa Idi na vaswali pia, lakini safari kwa umakinifu. Kuna atakayefika bandari mbele, kuna atakayechelewa, lakini sote tutakuwa bandari moja na sote tulifunga. Na ni siku hadha yaumul fasli jamaanakum wal awwalin, ni siku ya upambanuzi. Hakuna chuki wala hakuna hili ni idi la Bahero wala makaburi ya Bahero wala ni msikiti wa Bahero. Simama uliposimama kwa itikadi yako. Je, huja za kukubali? Huja zikikukubali fabiha, huja hazikukubali fala tattabi'u lhawa, usifuate hawa za nafsi. Tayib, mipaka ya kadhi kujilazimisha na madhabitio yake. Intabi 1 ittiba'u lhaqi wal adli, qadhi afuate haki na uadilifu. Alqadhi ma'murun bil adli, qadhi ameamrishwa kufanya uadilifu. Wal insafi, na qadhi ameamrishwa awe na roho safi, asiwe na ubaguzi. Hawa mawahabi, hawa watu wa Saudia, hawa huifuata Saudia, utakavyosema sema, lakini msimamo wetu, mwezi ukitokea tutafunga, mwezi ukitokea tutafungua. Awe amechangaza Saudia wenyewe ama awe ameambiwa kuchangaza, hamna joto. Huu ndio msimamo. Kadhi ajilazimishe na insaf, kuwa na insaf kote watu kwake kuwe ni sawa katika kuwahukumu.
Asipinduke kwa kuwa mimi napenda upande wa twarika, tatilia nguvu twarika, hata huku kukiwa na usawa, wala huku kusipinduke kuona ndivyo venye sawa tu, hata kukipatikana sawa kwa upande mwingine. Lakini mushkili wetu ni kadhi yupi? Simuelewa mushkili wetu jamani, ni kadhi yupi? Maana miaka imepita na mwezi ukaonekana na kadhi akatangaza na nyinyi musiswali. Sasa vipi kuhalifu kwenu kuwe ndio sawa, kuhalifu kwetu kuwe ndiko kwa makosa? Nasema nyuma, lakini jana tu Husuqian si kadhi tena, si acting chief kadhi au vipi? Suqian si alochangaza jana kwa ushuhuda aliyoupata Ramisi ni kaunti ya wapi? Ya Kwale, na akapata uhakikisho akatangaza leo ni Idi, si kadhi. Si kesho kutasoliwa Idi misikiti chungu nzima. Our question is, ni kadhi yupi muntakae? Ni kadhi wa kutoka kwenye ukoa wenu? Mkadhi wa kutoka kwenye umwenye, usharifu? Kadhi ni kadhi ambao ni ule tatawarathuna fima bainakum, mwarithiana kana utawala Saudia, akiondoka mfalme huu ni huu. Yamekwisha hayo, kwa sababu watu wameamka kwa upanufu wa kielimu, bali teknolojia hivi sasa hujui mambo yalivyo, hurushwa vitu uko hapa na wewe mwenye kurusha ukaona ziangalia zinazotembea hewani, ama zikarushwa ndege na pilot uko kwenye holi ndio anayekontroli, haina pilot yoyote, na ikapelekwa ikamwaga vitu na ikarudi. Hujajua mpaka leo, wewe bado uko katika kufunga vifuniko vya soda kwa nyundo, na ambavyo soda hupita tu mlolongo mmoja, ukenda pale mashini yenyewe ta ta ta, chupa 500,000 hufanywa kwa masekondi ama kwa madakika. Weta kuketi na nundo kuanzia saa 2 mpaka saa 12 utupe soda 100. Watakao kunywa soda katika dunia 100. Saha diku wa talaa subhu wastaiqadha nnas. Hili ndilo tunalowatanabahisha. Sikia vizuri. Namba 2, yapi yamendhabiti qadhi? Ataqayyudu bin nusus, ajifunge kwa nasi. Yahkumu alqadhi, qadhi ahukumu bimujibi aladillati shar'iyya, kwa mujibu wa dalili za kisheria. Dalili za kisheria apitishe bila kumwangalia yote, hata kama ni mtu wake. Sikiliza vizuri maandiko. Namba 3, man'u ittiba'i hawa, kadhi ajizuie na kufuata hawa, matamanio. Asiwe nkadhi hawa watu wangu, basi hata wakija na tangazo la sawa mimi talichangaza. Hapana, mizania yake, miiyari yake, kipimo chake kiwe ni dalili ya kisheria, bila kumwangalia huu ni Msomale mwende ama ni Mbajuni mwenzake ama mwenye mwenzake ama nsharifu mwenzake. Apasue kati kwa usawa utakao Mungu, na wote wanyenyekee kwa usawa, na kama si usawa, wana haki ya wote kumukhalifu. Huu ndio msimamo tutakaokufa nao. Namba 3, yajibu ala alqadhi, inampasa qadhi tajannub ittibai alhawa, kujiepusha na kufuata hawa, mailu nafsi, nafsi yake kupinduka kwa watu fulani. Hatta lau kana fi lqadaya alatifia, hata kama mambo ni katika matatizo ya kihisia, hata matatizo ya kihisia asifuate hisia za watu, asifuate hisia za walo wake.
Afuate misingi ya ukweli wa nguvu za dalili. Vifua hunuka damu, lakini Mungu ndiye anayejua usawa uko wapi na nsawa uko wapi. Tusendeni kihawa kwa sababu ya ukabila, hata kuitia misingi ya damu katika kadhaya asharia. Sikia maneno awil ijtimaiya, ama matatizo ya jamii. Matatizo ya jamii, kadhi aangalie jamii, asiangalie wake katika jamii, aangalie usawa uliofanywa na yoyote katika jamii. Iwe morali wake ni kama mwalimu wa Uislamu Mtume Muhammad, lau kanat Fatimatu bintu Muhammad saraqat laqata'tu yadaha, lau kama aloiba mwana Fatima binti ya Muhammad ikathubutu kidalili ameiba, tankachilia mbali mkono wake. Hiyo ndiyo dini ya umwenye, hiyo ndiyo dini ya usharifu, na hakuna sharifu kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alisema kana ni binti yake aloiba, tankatilia mbali mkono. Wewe waweza kufanya hivyo? Chief Kadhi mkuu hivi sasa akiwa Sheikh Bahero, hakufanywi maandamano, hatuntaki. Na ikija hiyo siku mutajua hamujui. Mumeipata hivyo? Mungu atufurahishe fi dunya wal akhirah, na atupe saada fi dunya wal akhirah, na atupe misingi ya kuthubutu kwenye haki, hata kama tutapigwa vita na watu wote. Haki iwe ni haki na ni haki kuandamwa. Ukifuata hawa za nafsi yako, khalas, kila mmoja atakwenda kuhukumiwa peke yake. Mwenyezi Mungu asema fala tattabi'u lhawa an ta'dilu, musiandame hawa mukata kufanya uadilifu. Number 3, sikia vizuri, alistiqlaliyatu wal khibra, qadhi awe huru kujitegemea, awe huru ni kwa kuwa nyuma hakuna fosi inaomfosi kufanya watakavyo walio nyuma. Na siku zote huharibikiwa sana baadhi yetu Waislamu kupata washauri ambao sio, na tukipata mshauri ambaye sio, wallahi licha kadhi ama chief kadhi hata head of state, president wa nchi, akipata cabinet washauri ambao ni washauri waizi, hakuna lolote litafanyika. Akipata washauri wahuni, nchi itaenda kihuni tu. Haya ni mambo tumepewa kipimo na dini yetu. Wanasiasa wasishtuke kwa hivyo, yakija yamekuja na yalivyokuja ndivyo yalivyo. Hatuwezi kunyamazia hilo kwa sababu tunataka Mungu aridhike. Tumalize maneno, fala tattabi'u lhawa an ta'dilu. Kadhi awe na istiklalia, uhuru, kujitegemea. Nini maana yake? Alqadhi qadhi yajibu an yakuna aliman, ni wajibu awe mwanachuoni. Qawiyan min ghairi unfin, mwenye nguvu lakini sio unf, kwamba ni mtu wa mahasira ukali. Kuwa na nguvu haumaanishi kwa ukali wa mtu. Ukali ni ukali na nguvu ni nguvu. Una nguvu lakini si unf. Layinan, awe lainifu, min ghairi dhafi, si udhaifu. Sio kwa kuwa ukiwa laini basi ndio onyesha unyonge wako. No, ni lainifu lakini si unyonge. Mtume alikuwa mlainifu, alikuwa mnyonge? Hapana. Mtume alikuwa ni mlainifu, lakini ndiye alotia sign twende vita vya Badr. Vita vya Badr ni mambo ulainifu. Mtume alikuwa mlainifu, twende vita vya Uhud. Mtume alikuwa mlainifu, Ghazwatul Ahzab. Mtume alikuwa mlainifu, piga hapa. Mtume alikuwa mlainifu, tia adabu hawa. Na ule ulainifu haukuonyesha unyonge. Sisi hatuonyeshi ulainifu, sisi huonyesha udhila na unyonge mbele ya maadui mpaka tukawa hatuinui kichwa kama tulivyosema Bilima usubuhi. Intabe adilan, kadhi awe mwadilifu.
Wa baidan ani tami, ave mbali na tamaa, isive nkadhi kama makadhi wa vitotoroni, na wasiseme mbona khutba imekuwa hii. Najua kwa nini kusema kadhi ya vitotoroni, isiwe si kadhi hongo. Mafhumu? Wataka cheti, nataka cheti. Mbona umechelewa kukata cheti? Ah, nimechelewa, lakini sasa nataka kwenda Amerika. Basi ikiwa wataka kwenda Amerika bila 10,000 hujapata cheti. Havo makadhi vitotoro wa tamaa, na ambaye amevawa avawe. Tumefahamiana? Au aje mtu tu, nataka kwenda Amerika. Haa, mpaka uende na mke, na hapa sina mke. Haa, huyu untukue mwanamke yoyote, pengine mwanamke ana mumewe, mwende mukaandikiwe tu cheti feki feki, umfanye ni mke wako na si mke wako, bora upache ndia tu akwenda kukusanya dola za Kiamerikani. Hatutungi misingi ya sharia, vako vachu vatavawa pia, lakini na vavawe. Umefahamiana? Nkana vile nitoke mimi nataka kwenda hija, nintukue mwanamke hata kama mbwa mtu, ili nionekane nimeenda hija na maharamu yangu, na ni mwanamke wa mtu. Na kuna miaka nyuma ilipita kutaka kuwatanwa na ule alontukua ni mkewe ili huende hija, kukataka kuruka ngumi, kukaamulizwa na mwanamke akahukumiwa bado hujahiji, kulikuwa na udanganyifu. Hakadha ndivyo tulivyofika Waislamu. Tunyue kitwa vipi? Kama tulivyosema, tutakuwa wanyonge milele mpaka turudi katika dini. Subiri. Number 5, qadhi afaa awe khudhuuhu lilmasala, awe nyenyekevu katika masala. Masala yametokea, awe nyenyekevu. Huja zikimzidi asarenda mara moja kwa kuandama huja, litahaquqi min sihhatiha, kwa kuhakikisha kusihi kwa zile huja. Mimma yani, katika mambo yanayomaanisha adama ittibai alqadhi fi kulli ma yarahu, kuwata kadhi kuandama kila alilonalo, kila alionalo. Mwenye mato si yeye tu, au amevaa zile miwani za kimilitari ambao kwenye usiku wa giza huona kana kuupe mwezi 14. Wasemaje ndugu yangu? Si ziko miwani kama hizo au vipi? Miwani ukivaa usiku wa giza humuona nchu mpaka chupi alovaa. Haya si hatari? Basi ndio nawapa taarifa, mukenda kwenye mikutano ya kimataifa kuweni mato kusema twataka kwenda haja, umuulize mjuzi ni vyoo gani vya kukufaa, maana kuna vyoo zimekonektiwa vifaa huvioni. Na mwanangu, waweza ikawa ni taa ya urembo, kasema angalia kuna vyoo, sisi kwetu basi tumachesa. Ukiingia choni mpaka ukimaliza choo kitwa hukuvava kwa harufu, lakini angalia vyoo, kumbe varusha vitu makao makuu, sipo pale kwenye mkutano. Ukiketi kwanza hujaketi kuzuri kwenye choo, kwanza upige fegi yako ili kishuke kuzuri. Jamaa ukasema, hey, look at this guy, look at this, what is he doing? This is Africa. Ah, maskini husengenywa uko choni bado hujaketi. Ulimwengu umepanuka kiteknoloji, huwezi kuturudisha kwenye majamvi na migozi ya ng'ombe ya zamani, kwenye ufanifu wa elimu wa kisampuli hii. Huu ndio ukweli. Kadhi anyenyekee masala kwa kuhakikisha kusihi katika linalomaanisha kuwata adam ittibai alqadhi, qadhi asifuate fi kulli ma yarahu, kila analoliona. Binaan ala hadha, kwa kujengea haya, alqadhi qadhi yatba'u almanhaj alqawima, aandame manhaj ambao ni ya nguvu, almanhaju alqawim, manhaji ambao ni ya kimsingi, walqanun, na kanuni, Lakini zisizopinga sharia ya Mungu. Wala yatbau ahwaahum, kadhi asifuate hawa zake, wala asifuate kabineti yake inaomuongoa na kumpa mashauri. Hata mwezi ukionekana waungwana nyuma yako akasema hakuonekana, kwa nini hatumfuati sisi? Wewe utaandama. Kadhi ni alokata shauri kwa pawa na sulta alizopewa, hata kama amepewa na serikali. Lakini tabu yetu Waislamu, nisikizeni vizuri sana, tabu yetu Waislamu, hata ukipewa sulta, asultatu tamfidhia, ukipewa pawa za kupitisha mambo hupitishi. Kwa nini? Kwa sababu nyoyo zimejazwa hofu na maadui. Lakini nitakwambia, mbona kuna watu wakipata asultatu tamfidhia, nguvu za kupitisha mambo, huyapitisha mambo na yamefana. Rudi kwa wenzetu wale wale tunaopiga mifano, wana mauniversity ngapi? Uliza Garissa zilizoko na miji yao, mathanawi mangapi, vyuo vingapi vya nyanda tofauti tofauti za kielimu. Kwenye jeshi nyamaza, kwenye polisi nyamaza, katika militari zote wako mbele, na apataye cheo hiki mlolongo nyuma wa watu wao, ingia na anabahatisha kufa kupona, na watu wamejazana. Sisi tunayo hayo, sisi matajiri wa maneno na uwamiari. Wajua uwamiari? Uwamiari kibajuni nkujisikia. Umefanya passing out parade jana kuhitimu kwenye chuo kikuu cha kijeshi, basi wewe katika swala ya Ijumaa atakakuja na full combat. Hebu Ijumaa huvawa full combat jamaa? Salala. Mumechua ruhu zetu Waswahili. Full combat kwenye swala ya Ijumaa. Tena uweke ni credit tena kama ni red beret jeshi umekiweka. Achi nini? Chukitoka yes, General Service Unit. Huu ni ule fanya fujo uone. Fanya fujo uone Ijumaa, vachuru kuna kusujudu taka kuacha makonde yako kwenye nini? Hachuwezi hata hivi vyeo, ndio hawezi mtu kujasiri ya kuwa hapa tanleta nalo wangu. Wengine wameamua, angalia wanavong'ara na watang'ara mpaka dunia hii iondoke, kwa sababu wamefanya maamuzi sahihi bila hofu. Sisi mvachu va hofu, vakula vizuri, futari ya aina 10 na fijili za kutoa gesi ili daku upate kushindilia tena. Astaghfirullah min kulli dhanb. Huu ndio ukweli. Tukihitimika tuhitimike kwa salama, hata kama zitakuwa ndizo hutuba zangu za mwisho ya Idi ya mwaka huu na Ijumaa ya kwanza leo. Na nalikariri hilo kwa sababu silijui, hata wewe hujijui, wakati wote umekufa. Lakini nikifa, sauti ya hutuba mbili hizi mbali zile zilizopita zisikike. Huu ndio ukweli, na nsema kweli, nimesema ni mpenzi wa Mungu. Tumalize haya. Wala yatbau ahwaahum, asifuate hawa zake, au ahwaa ghairihi, ahawa za mapenzi ya mwingine. Waqad warada fil Qur'an, imepatikana katika Qur'ani ma yushiru ila dhalika. Tumalize khutba. Minha qaulullahi ta'ala, fahkum bainahum bima anzala Allah, hukumu kati yao kwa alichokiteremsha Mungu. Mungu amesema mwanamume katika fungu la wirathi mafungu mawili, mafungu mawili. Ukileta nusu fungu ni kigao chako cha uhuni. Kigao cha Mungu ni mwanamume apewe mafungu mawili. Ukimpa mwanamke fungu mbili na mwanamume fungu mbili, hizo mbangi au vipi? Hizo mbangi ndio zilizokufanya hivyo, potelea mbali. Au kule kwetu vijijini, kwetu kule vijijini, na wao si wanatengelavo kule, kuna machacha nao pia achivadhee walikofanya kuwa mzee akifa mwanamke hufaa kupewa nyumba, nyumba zote apewe mwanamke watakavyokuwa, lakini ikiwa kuna viwanja ndio wagawiwe Wanaume. Ho ni ubajuni, ni ubajuni ho. Ushakunwa supu za teva zimekukoa na ushakunwa vipono vya kukaranga, basi zikakutia stimu ukavamda kuva mwalimu wa kurithisha. Mzee akifa basi mchumvuli tatukuwa kivanda, mwanamke tatukuwa numba. Nsupu wa kasa hiyo, nsupu wa kasa potelea mbali. Nani alokuambia kuwa wirathi wanawake hupewa nyumba, wanaume hupewa mashamba? Ikiwa nyumba kavu hakuna shamba. Jamaa, tuweni wa kweli katika dini, na ukweli ndio unaudhi watu. Nishawambia msupu hizo ndio hufanya matatizo kama haya. Lakini waambiwa fahkum bainahum bima anzala Allah, hukumu kati yao kwa alichokiteremsha Mungu, ikiwa ni wewe kadhi ni aula. Wala tattabi' ahwaahum, usifuate hawa zao, amma jaaka min alhaqi, kwa kilichokujilia kutokamana na haki. Maida 48. Mwisho ndugu zanguni, alqudhatu thalathatun, makadhi ni watatu. Qadhiyani fi nnar, makadhi mawili motoni. Wa qadhi fil janna, na kadhi mmoja peponi. Ni haki kuitafsiri hadithi ama si haki? Kwa sababu neno la Mtume. Twende. Rajulun qadha bighairi alhaq, mtu alohukumu bila ya usawa. Faalima dhalika, na akajua hilo, lakini akahukumu bila sawa. Fadhalika fi nnari, ho ni motoni. Kama kina nani kwenye mengi? Kama kadhi amekwenda mwanamke kumlalamikia kuhusu mumewe, na mwanamke akamwambia, nimekuja unisilihishe, mimi bado nampenda. Kadhi ambia, lakini wewe wampenda, yeye hakupendi. Kama hakupenda hangekufanya uje kwangu ushtakikiwe. Mwanamume gani uande kunkashifu kunkashifu, na mwanamke ni mwanamke, mara umemlaza kunlaza, amefuata fikra yako, mara umwambie kupe ata mwambie akuate, tafanya kinamna yote, mimi takustiri. Na atwe ule bwana ansitiri. Tunyamazeni, akiba tulizo nazo ni nyingi, zikiadia hakuna namna. Ni kama sasa watoka kwenye madaraka, silaha yote waitumia. Tuweni na akili vizuri. Upige goli sampuli hiyo, umwatishe mke, umshike wewe. Hata angalia, kuna maimamu wahuni Sheikh Kenya, kuna maimamu wahuni. Haya, wakadhi na kadhi mwingine, la yaalamu, hajui, fa ahlaka huquqa nnasi, akaziangamiza haki za watu, fahuwa fi nnar, huyo motoni. Watatu, wakadhi na kadhi, qadha, alokidhi na kuhukumu kwa usawa, fadhalika fil janna, peke yake katika pepo. Khutba inakhatimika kwa mashairi haya: ya ayuhal hukamu billahi ala, enyi mahakimu, billahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu, ala, jua na kufahamu, jueni na kufahamu, faltahkumu bima ilahu anzala, hukumuni kwa kile alichoteremsha Ilahi, hukumuni kwa alichokiteremsha Mungu. Wa alla yakun minkum idha ma tahkumun, na isipatikane miongoni mwenu wakati mnapohukumu, alkafiruna, wakapatikana makafiri, wadhalimuna, wakapatikana madhalimu, walfasiquna, wakapatikana na mafasiki. Kwa sababu Mungu asema asohukumu kwa alichokiteremsha Mwenyezi Mungu, hao ni makafiri, hao ni madhalimu, hao ni mafasiki. Sifatun, sifa, Allahu biha kad wasafa, Allah kwa sifa hizo amesifu. Muattilan minkum lishar'i lmustafa, yule mwenye kupuza sharia ya Mustafa, mwenye kupuza sharia ya Mtume. Falyahdhari lhakimu an yattasifa, awe na hadhari hakimu kusifika, bisifatin, kusifika na sifa, anhu biha liladli intafa, yeye kwa sifa hizo kwa usawa umekosekana, asisifike hivyo.
Fala yumayizu min amirin au malikin, asipambanue kiongozi wala mfalme. Anaikuja kwa kesi ni mtuhumiwa, ana kesi, mhukumu kwa usawa. Usimwone huu una cheo fulani basi ukampeleka mbele. Rabbun zimama al-amri minna yamtaliku, kiongozi ambaye hatamu za uamiri kwetu sisi amemiliki kuwa sawa. Waladlu fil hukmi bihi ni'ma, usawa katika kuhukumu kwa ho usawa neema. Kufanya usawa katika kuhukumu ni neema. Huwezi kulalamika watu ikiwa kila mtu umempa sawa. Ndipo ukaona utawala uliopita mtu hulala sokoni na mtu hulala chini ya mti, na watu wakistaajabu mpaka kusema aminta lamma aqamta al-adla bainahum, umeaminika ulipofanya usawa kati ya raia. Fanimta nauma qariri al-aini haniha, ukalala usingizi. Aweza rais yoyote akaenda Kongowea bila bodyguard? Naenda uangalie nazi za kitu atakazopigwa. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja ulalamika, kila mmoja ana haki azidai. Ndio dini yetu inayozungumza. Twamaliza kwa yaidhukum, anawaidhisha nyinyi Mungu. Dhul adli, kuwawaidhisha wenye usawa. An yaumma, huu usawa uenee kwa wote bila ubaguzi. Arju min Allahi bihi maghanima, natarajia kutoka kwa Mungu faida na ghanima. Fa akhtamu lana rabbi bilhusni lkhatima, au fakhtim lana rabbi, huna ya rabbi, fakhtim lana ya rabb, tukhatimishe sisi ewe Mola mlezi, bihusni lkhatima, kwa khatima njema. Kadhi tutamuandama asimamapo kwa sawa, hatumuandami asiposimama kwa sawa. Mwezi kwetu ni wapopote ukiingia, ni wapopote kutoka. Je, acting chief kadhi Suqian si kadhi kwenu? Si kadhi kwenu? Ikiwa alitangaza, mbona Idi kwenu kesho? Hu si kadhi? Hapana. Simama kwa misingi ya kweli, na twendavo nchini twenda kihawaa, na kihawaa haitoshelezi kwa ukweli kitu chochote. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata at-taibin. Istaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Nakata kidogo khutba ya pili please. Si tushakula leo? Si tumeshiba shiba majumba tofauti tofauti, si vitamtam kila mmoja amepata. Ni kesho tuanzeni sita tu, tusifanyeni ule uhuni. Ha, leo tutakula na kesho tusiwaache. Kama ambavyo kuna watu leo wameswali Idi na wamefunga. Ila aina tadhhabun? Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna.
Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ij'alna min as-su'ada'i al-maqbulin wala taj'alna min al-ashqiya'i al-matrudin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Jazakumullahu khairan. Taqabbal Allahu minna wa minkum wa kullu amin wa antum bikhair. Aqimis sala, mwanangu salisha.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.